Wametuzuia ili wanasaka na simu. Mpaka sasa hamna kiongozi Chadema. Sasa tunachokiomba siku moja, kama tunazuiwa tuombe mahakama sisi tusiingie, tusiendelee na kesi.
Waendelee wao.
Tutoke mawakili wote, hamna kuendelea na kesi. Hilo ndio neno letu la mwisho.
Uhuni wanaofanya.
Hapa sio shuleni.
Bora mahakama isimame. Yaani mimi nimekuja peke yangu, nasema nimwachie mtu simu na mwachana.
Bila mahakama polisi wanafikaje?
Muone msajili, muone msajili basi.
Sio msajili, tunatoa mawakili wote. Hamna kesi hapa. Hatuendeshi kesi, hamna mawakili wote. Hatuendeshi kesi. Wewe katika mashahidi 25 sijui 20 mapolisi, alafu mnakuja hapa kutuzuia. Na nyinyi wanufaika na wafaidika wa kesi. Mnakuja kutupangia utaratibu mahakamani.
Sisi sio tuliosema Kingai awe shahidi jamani.
Sasa mtu tunamwajiri yuko ndani, mmemwacha ndani. Mabosi wengine mnatuamsha nje. Mnatuambia viongozi tukae nje. Maana yake nini? Na RPC ndani ni shahidi. Kwa nini RPC hatuzuii hapa tuwekee utaratibu? Kuna siku tumefanya vurugu ndani. Kuna siku tumekataa amri yenu. Mmetuwekea utaratibu kila siku tunaofuata. Kwa nini leo hiyo hivi? Tuongee na mawakili wetu na mambo yetu mapema. Sio kuingiza saa 4 mahakama inaanza. Hili jambo la
Unaambiwa kweli mnakasirika. Yaani wamegeuka wao mahakama.
katika mashahidi 24, 20 ni polisi. Mpaka kutuhujumu kesi yetu hapa. Toa mawakili tuone kama tuendelea na kesi.
Mwenyekiti Bavicha huyo.
Hamna tena kiongozi mwingine hapa. Ndio kama wanafunzi wa shule. Naibu kuna taa huyo hapa. Mheshimiwa naibu.
Na ndugu, kwa nini anabaguliwa? Kwa nini unaruhusiwa? Tuko mpaka na familia, tuko familia.
Tuona watu wapange mawakili wetu na hizo mbinu mnatumia mnatuchelewesha. Tushawaambia watu ongea na mawakili. Unapoambia watu wengine kuingia kuchelewesha sisi. Hizo ni mbinu zenu mnatumia kwenye kesi hii. Yaani nyinyi ni wanufaika kwenye kesi hii, mnatumia mbinu zenu kuharibu kesi. Kitu ambacho watu wakubali kumwambia humu ndani jaji.
Naam, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Real Media. Real Media ni sehemu sahihi ya wewe kupata stori mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi ndani na nje ya Tanzania. Sasa kubwa zaidi leo ni kuhusiana na kesi ya inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Philemon Mbowe. Sasa leo ilikuwa imetajwa tena mahakamani hapo mapema leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam.
Sasa nini kimejiri, nini kimetokea, tutakujuza hapa hapa Real Media. Hakuna haja ya wewe kwenda sehemu nyingine. Kwanza kabla ya yote nikukumbushe kwamba unaweza kusubscribe channel hii na pia ukabonyeza alama kengele hapo moja kwa moja, basi habari zozote ambazo tunakuwa tunakuwekea basi na wewe unapata notification, unazipata moja kwa moja, iwe habari za michezo, habari za burudani, habari za siasa, habari za mambo mengine na teknolojia na vitu vingine, basi moja kwa moja unazipata. Na pia tupo katika mtandao wa Instagram pale unaweza ukaandika Real Media underscore online pale moja kwa moja utatufollow, na pia unaweza kuandika maoni yako pale. Na pia tupo katika mtandao wa Twitter, unaweza ukaandika pale @RealTV, @RealTV, hivyo tunapatikana kwa jina hilo. Na pia tupo katika Facebook, unaweza ukaandika Real Media, ukisearch hapo tunapatikana, na pia unaweza ukatufollow katika mtandao hiyo ambayo nimekutajia, Instagram, Twitter, Facebook pamoja na hapa YouTube. Sasa kabla kuchelewesha tu kwamba tunaenda moja kwa moja kwenye kile ambacho kimetokea mapema leo. Kama video ambavyo umeweza kuiona, ni moja kati ya vitu ambavyo vimetokea mahakamani leo mapema. Ni baadhi ya mawakili na pia watu ambao walikuwa kutaka kuingia kusikiliza kesi ya Mbowe baada ya kuzuiwa kwa wananchi kuingia mahakamani kusikiliza kesi ya Mheshimiwa Mbowe na wenzake na kupelekea mawakili upande wa utetezi kutoka nje ya ukumbi wa mahakama. Hatimaye jaji ameamuru wananchi kuingia mahakamani baada ya majadiliano ya faragha kati ya pande zote mbili. Kwa hiyo baada ya hapo waliruhusiwa kuingia tena katika ukumbi huo wa kesi pale mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo mapema tumeona walikuwa wakikataliwa kuingia wananchi hao kuweza kusikiliza kesi hiyo inayomkabili mwenyekiti taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambapo inasomwa tena kama mfululizo kama inavyoendelea. Kwa hiyo inasomwa tena. Na sasa tunakwenda kupitia katika habari mbalimbali ambazo zinahusiana na hiyo hiyo kesi. Kwa hiyo tutajaribu kucheki vile ambavyo vitu ambavyo vimetokea katika kuhusiana na hiyo kesi ambayo inamkabili Freeman Mbowe, ni kesi ya ugaidi na kutaka kuhujumu uchumi. Hatimaye wamekubali kuendelea na kesi na mahakama imesema kuripoti kesi ni ruksa baada ya upande wa serikali kuombwa kifungu kinachozuia na kushindwa kukitaja. Kwa hiyo huyu anaitwa Hilda Newton, ni mmoja kati ya makada wa Chadema, naye ameandika kuhusiana na kesi hiyo hiyo. Kitu kingine ni kwamba polisi, baada ya polisi kuwazuia na kuingia mahakamani kusikiliza kesi ya Mheshimiwa Mbowe na wenzake na waliohusishwa kuingia kutokuwa na simu, jaji ameamuru kuwa na polisi watoke na wasiwe na simu. Mawakili wa utetezi wametoka nje kuungana na wananchi wapinga kuzuiwa kuingia mahakamani. Kwa habari hiyo kama tulivyoweza kuona kwamba polisi sasa waliruhusu raia waweze kuingia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mahakama imeamuru raia kuingia na kuweza kusikiliza kesi hiyo. Kiongozi wa jopo la mawakili wa mwenyekiti Freeman Mbowe na wenzake amekwenda kuzungumza na uongozi wa mahakama. Hatuko kesi kuendeshwa gizani, hatuko tayari jeshi la polisi kuteka haki za familia na umma wa Watanzania kufuatia uovu uliofanywa na polisi. Kwa hiyo huyu ni anaitwa John Mnyika ambaye ameweza kuandika katika mtandao wake wa Twitter. Leo Septemba 16, Mahakama Kuu Division ya Uhujumu Uchumi na Rushwa imetoa taarifa kuwa watakaoingia leo katika kesi ya Mheshimiwa ya tarehe 16 2021 inayomkabili Mheshimiwa Mbowe na wenzake watatu ni mawakili 20, wanahabari 10, ndugu watano, viongozi watano, usalama watano. Pia imetoa uzuio la kuingia na simu. Kwa hiyo hiyo ni mapema ambapo iliweza kutokea mapema leo ilivyoweza kutokea. Tunampata mtu mwingine ambaye ameandika. Huyu ni Tundu Antipas Lissu ambaye pia aliwahi kugombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na pia kama unakumbuka ana stori kubwa naye Tundu Lissu, lakini hapa ameandika kwamba tumetaarifiwa kwamba polisi na au mahakama wazuia watu kuingia na simu mahakamani ili kudhibiti utoaji wa taarifa za yanayoendelea kwenye kesi ya uongozi dhidi ya mwenyekiti Mheshimiwa Mbowe. Haki lazima ifanyike na ionekane imefanyika. Haki haiwezi kufanyika gizani na ionekane imefanyika. Mahakama inayoendesha kesi gizani sio mahakama huru. Mahakama inayoingiliwa na mapolisi kuhusu nani aingie nani asiingie mahakamani kusikiliza kesi ni mahakama mateka. Tutakuwa Shortly. Tutakutana shortly na kutoa msimamo wa chama chetu kuhusu hili. Hatukubali kesi hii kuendeshwa mafichoni. Huyu ni Tundu Antipas Lissu, naye pia ameandika katika mtandao wa Twitter, katika Twitter yake account ameweza kuandika hapo Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa, kesi inavyoendelea pale Kisutu jijini Dar es Salaam. Kwa sasa hatuna cha ziada, tukutane katika wakati mwingine, na hii ni Real Media. Bye bye kwa sasa.